Kuna mtoto mmoja aliwahi kumcheka mtu badala ya kumsaidia. Mzee aliteleza akaanguka, kijana akacheka. Mzee yule kuamka, sasa ndio dunia imefikia hapa, mtoto huyu badala ya kunisaidia mimi nimeanguka, ananicheka. Inshallah Mungu atakuchekesha daima wewe. Mungu atakuchekesha daima, utacheka kwa sababu mwenyewe unapenda kucheka. Unapenda? Basi utacheka kila siku, hamna neno, utacheka. Wanaomjua walimrukia yule mzee. Hey, si anataka kucheka, ataendelea kucheka inshallah. Yule mtoto anaondoka pale hakupata mita 100, amefika kwenye kona ghafla, michongoma. Mnajua michongoma? Miti inaitwa michongoma, siku hizi hamna. Ilikuwa zamani tunafanya ndio uzio ya majumba yetu, miti na miba hivi. Basi anakata kona, mwiba mmoja wa mchongoma ukamparuza kwa juu, damu ikatoka, akakimbilia hospitali. Kufika kwanza, umeoza mdomo, ushaweka bakteria. Sasa juhudi za madaktari ili bakteria hawa wasifike mwili mzima, tukate ilipi ya juu yote, tukate. Ikakatwa hiyo. Akatoka meno, anacheka tu,
Salu ala nabi.
anacheka tu. Msicheke watu, umeelewa vizuri? Na tunao misikitini, msikitini hapo. Inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake hao wakitaka, na Mungu hapo hapo anataka. Usiwachezee hao. La tukhasimu man idha qala fa'al, tunaambiwa hivyo, la tukhasimu man idha qala fa'al. Andika hiyo, usigombane na yule ambaye akisema anafanya. Akisema utakufa anafanya, ukufa kweli. Utapata, utapata. Huyo mtu usigombane naye. Na hao mara nyingi wanakuwa ni watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzuri Mwenyezi Mungu anawapa subira ya hali ya juu sana, mpaka wakifikwa wanatoa kama dawa tu. Kile unaweza kumfanya kimya tu. Ndio wale waliotaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwenye Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanaanzia mbali. Tabarakalladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Kisha akawataja wa ibadur rahman wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kisha anataja sifa zao, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Mungu atujalie katika hao, tuwe katika fungu hilo. Ibadur Rahman, ibadu waja wa Mungu. Wa nani? Lazima usome rasti nzito kabisa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna wapi? Alal ardh, alal, hawatembei fauqa al ardh. Unajua maana yake alladhina yamshuna, yani yamshuna ala al-ardhi, wanapita hapa, wanatembea tu mwendo wa kawaida. Sometime hawana magari, mashian yadhhabuna mashian, anapita hapo, unamwona anatokea hapo na kikapu chake, anakwenda sokoni, anakuja msikitini.
Tena hajifaragui, ndio yamshuna ala al-ard, sio yamshuna fauqa al-ard, wanatembea hivi. Unajua mimi wewe ukimsimamisha, ndio niambie, unasemaje? Ana swing yule, yani kabla hajakuona, kabla wewe hujamuona yeye kakuona. Kabla yabdauna bisalam, yabdauna, wao ndo wanaanza kukusalimia, salamu alaikum, kif hali, habari zako.
Hujamuona kashakuona.
Hata kama umemweka shonde, kila akikuona, si umemtukana? Yeah. Bwana vipi, salamu alaikum, vipi nyumbani, haujambo? Yale maudhiko yako. Sasa usijitahidi huyu kamkefa kefa mpaka akachukia. Akichukia tena ndo umemchukiza nani? Nani umemchukiza? Umemtangazia. Ndo Mwenyezi Mungu anasema man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kumuudhi wali wangu mimi, wali manake kipenzi changu, huyo kanitangazia vita. Kuna watu ni majenereta makubwa ya umeme, usiaguse. Hii inatujenga tu, ina tahadhari, tuwe tunaheshimiana, tusidharauliane. Unayemuona sema inawezekana huyu abdu min ibadillah, inawezekana katika wale ndio huyo hapa, simtukane tukane. Mmenielewa vizuri jamani? Usiishi kimazoea mazoea, man si wangu bwana, unaanza tu kumuudhiudhi kila wakati, umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yuudhuna, tena katika almu'minina wal, manake kwa wanawake wapo watu wao na kwa wanaume